Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na familia kama familia. Huyu ni babu na wake zake.
Yep.
Babu na Tiffah, babu na Taia.
Okay.
Lakini babu anaonekana anampenda Tiffah kuliko Taia. Ulishagaona picha ya Taia kwenye akaunti ya Instagram ya Anali? Ya Uncle Shamte?
Ya Uncle Shamte. Nahisi kwa sababu yeye anashinda naye sana ndio maana hata kumposti posti kule anakuwa sio kama kina Tiffah ambao kuwaona kwanza ni kwa nadra, kuwaona ni mara moja moja. Kwa akiondoka sasa hivi wameondoka hii mwezi wa sita, tutegemea hata mwisho wa mwaka kuwaona tena hapa Tanzania au mwaka kesho. Lakini hapo madukani pale kwa Esma Uncle Shamte anaonekanaga anachukua video katika kapo na kenyewe pembeni anapanga panga vitu mle vitenge. Kwa hiyo ndio maana huoni anapostiwa sana, lakini muda mwingi hapo wote.
Okay. Sasa hapa bwana, jana alikuwa kama tulivyokuwa tunajua kwamba walisindikizwa kwenda hapo tena, hapa bado wako nyumbani pale.
Yep. Walikuwa bado wako kwa Simba kwa Chibu D.
Walikuwa bado wako kwa Chibu pale.
Magari kama yote.
Kweli bwana Katifa ni halali wakina Juma Lokole waseme Zari akavalishi vizuri eti.
Hizo nguo, lakini hizo nguo kutano zina bei sana. Unajua hizi nguo zina bei sana.
Zina bei sana lakini
Ilo ukiangalia sasa unasema ndo zile sisi huku kwetu tunaitaga malonya. Yaani nguo ya kawaida tu ile cheap sana zile. Chukua sasa umechukua nguo gani? Kuna usiku kwambia nimechukua 30,000, nakwambia 30,000 nguo ya hivi. Wakati kule kuna hivyo. Yaani hapo kuta ni zaidi ya 30,000.
siona kama Kataia kanapendeza sana Kataia.
Ya kasketi nini na nini fresh, lakini sasa mtoto wa Zari unakuta bei ghali sana, lakini sasa vitu ambavyo alivyovivaa ni changamoto.
Apendezi.
Unakuta unaona hapo yani akapendeza, lakini kwa staili yake hiyo
Ye Zari asikii hata watu wanavyosema haya juu kuvalisha hawaga wamwambii mashabiki. Okay.
swaga hizo za kizungu mashabiki zake niwezi kumwambia, lakini hizo ndo swaga za watu wa nje.
Hawamwambii mashabiki. Hawamwambii.
Sisi huku ndo tunavaa, unakuta yani hiyo mimi naamini ina bei kuliko hizo nguo za alizovaa Taraji zipo kama nne. Ukuta kwenye nguo ya Tiffah.
Hai kweli au Taraji, mimi nilikuwa nasema Taia.
Taraji.
Okay. Sasa hapa bwana Uncle Shamte akaja akaandika kwamba wote wangu, alafu akaweka alhamdulillah, kuweka emoji za kushukuru na emoji za love love.
Okay.
Anasema Jumatatu iwe nzuri kwa kila mja, iwe na baraka nyingi katika utafutaji wake riziki. Alafu akaja akaweka inshallah. Baada ya pale huyu hapa akasema kwamba wakwako wako wapi mzee baba?
Watoto wake au jukuu zake.
Yaani hiyo inakuwa ni changamoto.
Watu shamwandama sana Uncle Shamte. Lakini waga anao watoto, sio kwamba hana. Anao, labda anataka ujukuu au labda ujukuu ndo sijui kama ana ujukuu, lakini watoto anao.
Watoto wanaonaga na alimposti siku moja kwenye Insta story.
Alisha kumpost Insta story mtoto wake ambaye yupo Kenya.
Kwa sababu kwamba niambie chawa wa Mama Dangote au upo pata mtoto mapema, kwamba au kupata mtoto mapema. Unapenda kitonga wewe, na kitonga jua kina mwisho wake, usije ukajutia uvulana wako.
Jamani, wanamtishia amani. Kwa manake kwamba
Yani hawa ndo siku moja pia alishagawahi kwenda, alichukua video alafu akawa anamuuliza Mama Dangote, Mama Dangote, kwa nini wana waje tumekosea nini?
sisi waje tumekosea nini?
Kwa nini? Bwana, kwa nini eti ni post eti Tiffah wanasema eti post wa kwako.
Nikimposti Tiffah. Kwani hamjui kama mimi na watoto? Hamjui kama mimi Mama Dangote akasema ana watoto tena kama watatu hivi, si wanne. Mwingine yupo Kenya, si mwingine Kimara, mwingine wapi huko. Sehemu tofauti tofauti.
Huyo amesema kwamba bwana, na nyie mnatuchanganya na Jumatatu yenu. Anasema kwamba watu hatupumui rojo juu. Sasa hebu tuambieni tu. Kwa sababu kwamba du una bahati kama mtende. Mama Dangote aliye kwamba Mama Dangote aliye tu. Huyu mwingine anasema kwamba Tiffah attitude sasa zote kavurugwa. Kwamba Tiffah attitude saa zote kavurugwa. Okay. Kwamba Tiffah bwana attitude yake saa zote amevurugwa.
Kama vile yuko kwenye mji mbaya.
Kwa sababu kwamba namuona Taraji kaenea, kwamba kaenea mimi Nasibu
Binti Nasibu oh,
kwamba mimi Nasibu au ndio kumaanisha binti Nasibu.
nahisi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama unapenda kucheka pitia kwenye peji yangu fly. Kwa sababu kwamba ni Taraji kavaa simple ila kapendeza sana. Nyie mdomo koma. Hapo akakomea hapo hapo kaka.
Alikuwa anataka kuongeza, lakini Tiffah hatari sana, watu wana mambo. Hatari sana, Zari na kazi.
Inabidi abadilishe style ya kumvalisha mtoto wake.
Kwamba yani Taraji kavaa simple ila kapendeza sana, mdomo koma.
Nikapendeza. Msije mkaniandama bure mkaniblock na kuniblock.
Ya wengine sasa kwamba ni mtoto bonge ndo maana anapendeza.
Umbo lake. Kwani bonge ndo hata mbona Hamisi tu hapo wanapendeza.
Hata tumisi mbona tumependeza.
Wanapendeza wote wote tu.
Huyu sasa kwamba huyo mtoto wa Esma kila siku anamfunika tii kwa mavazi.
Pointi zimeenda nyingi kwa katoto haka. Kwamba kanamfunika kwenye mavazi. Lakini nguo za bei sana za Tiffah huenda.
Yaba. Wenda. Mwingine sasa kwamba alhamdulillah for everything bro. Mwingine anasema kwamba mkeo Mama Dangote kamharibia mke mwenza Tiffah. Mwingine anasema kwamba hakuna kama wewe, kwa sababu kwamba man na kwako pia, kwa sababu kwamba yani Taraji anakaa kama ndiye mtoto wa star kuliko huyo
Tiffah. Kuliko kwa Taraji ndo kamfunika.
kwamba kama Taraji anakaa ndo kama mtoto wa star.
Ndo anakaa mtoto wa star, uvaaji wa nguo nini.
Kwa hiyo baba na mama yake wote mastar.
Yeah, si ndo mastar manake, lakini mastar ustar kina Esma na Zari iko juu. Peti na Mondi yuko juu. Kwa maana yake ndio maana nasema kwamba utafikiri watoto wa kina Peti, mtoto wa Peti ndo star zaidi kwa sababu wanajua kumvalisha.
Huyu hapa anasema kwamba eti wangu we subiri siku utakaopungwa na huyo Mama Dangote ndo utajua kama ni wa kwako wote.
Haya jamani, watu wanaisigi tu hata kuachana, yaani unaombeanaga tu kuachana tu yani.
Yani
Hamna bana, tuombeane heri bana, tuombeane vitu vizuri. Sio wa kuachana leo Mama Dangote na huyu mume wake. Bado wapo sana, mtaumia mno.
umeweza kwamba uko vizuri anko, lakini Bisandra kiroho kina mnyongoroka sana. Kwa sababu kwamba anko kama anko, kwa sababu kwamba usijali maneno ya matakataka, lea wajukuu zako.
Na watu wanaokusemea si nini, posti wa kwako, ziba masikio yako, endelea kufanya shughuli zako zingine za maisha.
Huyu hapa anasema kwamba kitoto cha Esma kinanenepa, sijui kinakula nini na mimi niwape wanangu, ila kisizidi hapo kitakuwa chibonge sana.
Huyu lazima atakuwa chibonge.
Hata si babake ana mwili pia, mamake ndo huyo chibonge alikondeshwa na Msizwa.
Msizwa.
Msizwa kashapotea.
Msizwa sasa hivi hajulikani hata yuko wapi. Msizwa sasa ayo wapi? Dunia hii bana, dunia ina mambo, ndio unaposikia kwamba imeshazolewa kabisa.
Yeah? Yaani kwa tumesahau kabisa kwamba bwana huyu walioana yani.
Yaani kila na tena ndoa kubwa sana, na kina Mwende wakasema wakatoa na vijembe. Kwamba akiachika ataolewa tena na sali tena tutashona zingine rangi ya uzurungi. Maisha ndo haya haya bana, hatari sana.
Na kweli ameachika olewe tena.
Ataolewa, lakini mimi naamini bado mwanamke bado ni mdogo, anaweza akapata mwanaume mwingine tena kaolewa, labda asitake mwenyewe.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.